Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ni kweli hichi kipindi ni muhimu, lakini wenye kipindi hichi ndo walaumiwao. Mumetuweka, mumetuchelewesha, mumetukua wakati. Miskini wenye kipindi hichi muhimu ndo walikuwa wapongezwe, lakini masikitiko kuwa wenye kipindi muhimu ndio wenye kulaumiwa. Ningependa nizungumze, lakini kuna mwalimu wangu, shekhe langu, mlezi wangu, naye ni al-Ustadh Said Ali Hassan. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, ampe afya, amtimizie yatakayo. Mimi ambao wapenda kunisikiliza, mimi napenda yeye kumsikiliza. Sasa ikiwa na nyinyi mwapenda kunisikiliza mimi, sote yeo tukusanyike tumsikilize yeye. Lakini nitakuwa nimemvunda moyo naye alonipanga nami kunena, basi tanena hata kama neno moya. Tumezoea ni kuwa mfungo sita watukumbusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tusizoee kuwa mtume huisa kwa kuisa mfungo sita. Masikitiko ni kuwa haya mambo, himma za mahaba ya bwana mtume, himma za kumtangaza mtume, himma za kumswalia mtume, himma za kutawasali na mtume huwa katika mfungo sita. Haya ni masikitiko. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizawa mfungo sita, lakini hakuisa mambo yake hayakuisha katika mfungo sita, bali yaliendelea. Kwa hiyo tuendeleeni, siwaambii lazima tuendelee na maulidi, lakini tabia zake ziendelee. Sawa ni kwenye mfungo kutangazwa, sawa kwenye mfungo sita, sawa ni nde ya mfungo sita. Akhlaqi zake tuzisambazeni, sawa ndani ya mfungo sita, sawa ni nde ya mfungo sita. Bal yatakiwa baada ya mfungo sita tuoneshe athari tulioipata katika mfungo sita. Wale waliokuwa hawaisitiri wajisitiri, wale walikuwa hawaswali jamaa waswali jamaa, wale walikuwa wameteta wapatane, wale walikuwa wakisengenya waate kusengenya, wale waliokuwa wakipenda mabaya waate ule muamala wa mabaya, wale waliokuwa hawaswali kabisa watie nia inshallah kwa baraka ya zikao kama hizi, sasa nitafuza, nitakuwa nikiswali wala sitoata tena. Wale waliokuwa wakifanya jambo lolote ambalo kwamba halimfurahishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hiyo sasa waseme kumfurahisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kuyashika mambo yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu alituambia katika Qur'ani, qul in kuntum tuhibbuna Allaha, kwa ulimi wa Mtume, fattabi'uni. Alama ya mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu, alama ya mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi ni moya, lakini hakika yake ni kumfuata. Yoyote atakaye kumfuata, yoyote atakaye kumwandama kwa kila alokuja nalo, ni zuri akashikamana nalo, ni baya akaepukana nalo, basi huyu anayo hakika ya alama ya mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nawahusia vijana wendani wangu, kadhalika na walioko nyuma, vijana hungia wa kike na wa kiume, na wazee wangu wa kike na wa kiume, tuonesheni yale mahaba tuliyoyatuma katika mfungo sita. Baada ya kumaliza mfungo sita, naona ustadhi naye amesikilia, inshallah Mwenyezi Mungu ampe nguvu, atuelezee la muhimu. Tumsikilizeni kwa makini, wala tusiangalieni saa, tuangalieni tuambiwayo inshallah. Saa ni hizi hizi, tusipofurahika kwa haya, tutakimbilia zipindi, tutakimbilia usingizi, wengine usingizi hata dua hawasomi ya usingizi. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Walowaka mambo kama haya Mungu atakabalie, na sisi tulokuja kila mmoja una shida zake. Mwenyezi Mungu kila mmoja amkidhie haja yake kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tuweni makini jamani.